Kupenda kazi, umeniacha kisa kabenzi, pendo lako shubiri, nimeshindwa subiri yoyo. Pendo lako shubiri, nimeshindwa subiri yoyo. Penzi lako shubiri, nimeshindwa subiri yoyo. Penzi lako shubiri, nimeshindwa subiri yoyo.
Kaka, mbona unalia? Kama kunalo tatizo nieleze, huenda nikakusaidia kuliko kusononeka kila siku. Isitoshe, unazidi kudhoofika kwa mawazo. Nieleze.
Dada, unajua kuna muda au wakati mwingine binadamu hufika mambo au tuseme ni janga ambalo endapo utamuona amejitia kitanzi au kunywa hata sumu, itakuwa ni sahali kwake, maana hii ndio njia pekee ya kujipa amani.
Kaka, matatizo hufika waja, na sioni kama ni usahali kufikia hatua hiyo. Isitoshe pia dadako niko. Nieleze, huenda nikawa msaada kwako.
Unajua watu wengine hufikia hatua ya kuwa walevi chakari au hata kuchizi. Dadangu, usiwe kumuona mlevi au chizi ukamdharau au kumdhalilisha. Wengine mioyo imebeba uzito, moyo umebeba nanga ya meli. Dadangu,
Usifike huko kaka, naomba nieleze.
kama sikuiwaza kuwa kuna siku nitajikuta nikilia, au tuseme ni mwiba wa kujidunga, usaliti au tamaa. Hali kama hizi hufanya binadamu akabadilika na kuwa mnyama tofauti ambaye hana hata mfano. Nilipatana na binti mzuri katika mitandao, tukabadilishana namba, napo sikujua kama ndo shimo najichimbia dadangu.
Usilie basi, utaniliza pia mimi. Nyamaza, jikaze.
Hello baby.
Hello babe, ni asubuhi.
Yes.
Ni asubuhi, anga ipo shwari. Vipi hali yako?
Nashukuru lakini niko salama, niko imara. Vipi usiku wako ulikuwaje?
Bila shaka umekuwa tu vizuri, angawa uchovu, mawazo, lakini nashukuru Mungu ameniweka salama.
Nashukuru Azizi kusikia hivyo. Ni furaha kubwa kwangu. Niambie vipi kuhusu kukutana, tutakutana wapi?
Ah, kumbe ni kesho.
Babe, don't tell me you are forgotten. Don't disappoint me, please.
Okay, sawa.
Aki, unajua vile nilikuwa na hamu ya kukumeet, so don't disappoint me.
Okay, sawa. Acha tufanye hivi kesho. Kesho nitakutumania location. Alafu utafika tu kwa nyumba, sawa?
Kuna shughuli hapa nafanya, acha nimalizie then tutawasiliana.
Okay, sasa good day.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Usisahau, I love you too much.
Okay, babe.
Okay.
Mapenzi yetu yalinoga. Tuliweza kupatana sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwa clubs, kwa vyumba vya wageni na kwingine kule. Hali ilizidi kuwa sawa hadi nikaweza kuamini katika mapenzi yake. Niliweza kufika kwao kwenda kuwajua wazazi wake.
Pita mlango kwa wazi.
Wow.
Okay.
Niambie.
Sasa na
Wow. Unaishi huku?
Yeah. Hapo ndo maana naishi. Karibu sana.
Asante.
Unajua hata sikudhani kama ungeweza kuja.
Hey, kwa nini nilikuwa na hamu sana kukuona.
Eh. Wow. Ah, vipi safari?
Imekuwa tu shwari. Nashukuru kukuona.
Mbona unapendeza?
Asante.
Vipi? Vipi?
Maji baridi iko sawa.
Karibu.
Nashukuru babe. Furaha yangu kubwa sana kukuona.
Mi pia kabisa.
Kwani babe, kuna nyumba yote unaishi peke yako?
Ya, niko peke yangu kwani?
Unawezaje jamani? Mimi siwezi ishi peke yangu nyumba yote kubwa hii. Kuna vile
Kwa nini mbona uogope hivyo?
Hey, peke yako.
Mhm.
Hey.
Si wanaume siku zote wana roho za simba.
Okay, ni sawa basi.
Ah.
Niambie mapya.
Mimi kuna kipi kingine zaidi mbali na kufurahi jinsi ambavyo nimekutana na mpenzi wangu. Sioni kama kuna kipya zaidi ya hicho.
Mimi nimefurahi sana. Na nitazidi sana kukupenda. Nitakuheshimu na kukupa mapenzi ya dhati.
Wow. Ndio nakupenda sana.
Nakupenda.
Unajua najipata kuwa mwenye bahati sana kuwa na mpenzi ama kuwa na msichana mrembo kama wewe. Kukutana na wewe. Yaani ujio wako katika maisha yangu umeweza kuonyesha mabadiliko makubwa sana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yaani mimi mwenyewe tu tokea nipatane na wewe, si unaona nimeanza kugeuka. Yaani najipata niko peace of mind kila kitu, yani nimetulia kabisa.
Really?
Kamwili kanajipa ka wewe.
Ni sawa mpenzi.
Si kwa uzuri huo utaniua. Walai.
Ah, jamani.
Haki.
Sizidishi hapo.
Lakini unapaswa uwe unazidisha. So unazidisha ndio kila siku na concentrate tu na wewe mtu mmoja. Si ndio?
Sio ongea hayo, kumbe kuna kaa.
Hapana, hapana babe. Siwezi kucheat mimi.
Ni sawa, nilikuwa najaribu tu nione utasemaje.
Mimi ndio yule mtu mloyal kabisa.
Wow.
Nikisema ni wewe ni wewe tu. Kabisa.
Usiseme uongo.
Naanzaje kudanganya? Asa kwa mpenzi wangu mimi.
Sawa.
Nidanganye mimi? Ah, hiyo haiwezi fanyika bwana.
Okay, sawa basi. Nitakuwa mwenye bahati sana kukupata.
Kabisa.
Okay. Mimi hata si mkaaji sana vile.
Kwani unataka kuondoka?
Si ndio? Ama
Mbona haraka hivyo? Si nilikuwa nafikiria pengine tuta spend night sote, kitu kama hiyo. Ondoke hata kama kesho kutwa ama mwezi ujao, kitu kama hiyo. Mbona mapema sana hivyo?
serious?
Eh?
Sure.
Kwani unadhani mimi siwezi nikakumiliki? Ama?
Sijamaanisha hivyo, najua waweza, lakini si unajua for the first time tuna meet na nirudi nilale. Hauoni kama
First time ni nini? First time ni nini? Katika mapenzi hakuna cha first time. So long as tumepatana mimi na wewe na tunapendana, anything inaweza happen tu.
Okay, sawa.
Mom, Dad, kama vile nilivyoeleza, leo tutakuwa na mgeni ambaye anaitwa John.
Naam.
John, hao ni wazazi wangu.
Nafurahi sana kuona.
Karibu sana baba.
Kama mimi naitwa John kama jinsi venye Sandra ameweza kunitambulisha.
Naam.
Kiupande wangu mimi Sandra ni mchumba wangu ama tuseme mpenzi wangu ambaye niko katika harakati ya kwamba nataka kumuoa au mke wangu wa halali. Ndipo sasa hivi leo ameweza kunileta hapa kunijulisha kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu naona hizo ndizo taratibu ambazo zinafuatwa. Na nadhani mengi sana ameweza kuwasimulia, ameweza kuambia kunihusu. Niseme tu acha nikomee tu hapo.
Karibu sana baba. Sandra, umefanya jambo zuri sana mwanangu. Ninajua tu yenye umechukua utakuwa mfano mzuri kwa kijiji chetu hapa.
Kweli mama.
Pia baba, ninajua umepata msichana mzuri ambaye atatunza nyumba yako, maana nimemfundisha ya kutosha. Kama ni fimbo zimemwingia.
Wow. Si nilimuonea jamani.
Mama usianze sasa.
Naam, naam. Sasa mimi kwanza kabisa nikupongeze mwanangu Sandra.
Nashukuru baba.
Maana umenionyesha jambo lingine la heshima la ajabu sana.
Kweli.
Sikutarajia mimi kama utakuja kufanya kitu kama hichi siku moja. Eh? Wengine wanafanya mambo yao kienyeji. Wanachukuliwa tu kule manjiani kama mkate vile mtu anunua mkate. Lakini mwanangu umefanya jambo zuri sana. Umemleta kijana huyu na jisikie huru sana kijana. Labda tu nikuulize mambo mawili watatu.
Naam.
Mimi ndo babake Sandra na huyu ndo mamake Sandra.
Naam.
Na sisi tumemlea huyu mtoto vizuri sana, hata kufikia vile unavyomwona mpaka akakupendeza wewe, basi ujua kuna mtu amegharamika. Ndo mimi hapa baba Sandra mwenyewe. Sasa nataka kufahamu tu kidogo, kwa sababu ndo leo tumejuana na kuna vile mimi sikujui vizuri, nataka kujua tu undani wako na umepanga pangaje kuhusu hii mambo mpaka ukafika hapa, na mambo yako ya harakati za kimaisha namna gani, labda hali ya kazi, familia, labda tu unijuze upande huo ili nipate kufahamu zaidi.
Labda nitangulie tu kwa kujibu swali la kwanza kuhusiana na mipangilio ya hili swala ama tuseme hili zoezi halisi.
Naam.
Mimi hii ilikuwa ni mara ya kwanza tu kuja kujulishwa na kisha taratibu zingine ziweze kufuata, wazazi waje, kila kitu kiwe sawa, alafu naona niweze kumchukua Sandra kama mke wangu.
Kabisa.
Alafu kiupande lile swali lingine lenye umeniuliza kuhusu maisha nini, mimi kimaisha nitasema kwamba mimi ni mwanabiashara. Ya kifupi mimi mwanabiashara. Ya, mwanabiashara ambaye anajitegemea. Kwa hivyo sioni kama kuna swala lenye litakuja liwe tatizo zaidi nishindwe kumiliki mwanenu huyu. Mwanzo hiyo mipango yenye naiweka nataka mje muone zaidi ya venye yuko.
Hivyo ndo tunaomba baba. Sasa labda tu nikuondoe shaka kidogo.
Naam. Naam.
Mimi hili swala lenu mimi nimeridhia kabisa kwa moyo safi.
Asante sana.
Kwanza kabisa, yani kimtazamo yangu, yani nikijaribu kufanya hivi utafiti kidogo, najua wazi Sandra ameletea kijana mwingine mzuri kabisa.
Kabisa.
Moyo wangu umeridhika kabisa. Na unaona venye yuko mtoto.
Naam.
Mimi ndo nimemhudumia huyu mtoto. Unaona? Na jinsi alivyo tu hivyo anapendeza. Basi ninaamini kabisa ataendelea kupendeza namna hii.
Tena na zaidi.
Na isitoshe, yani mwanabiashara, mama huyu ametuletea mwanaume mzuri sana. Kwa hivyo mimi nataka nikuweke huru hapa nyumbani. Wakati wowote unaweza ukakuja. Wakati wowote jisikie uko huru. Wewe kuanzia leo wewe ni mwana wetu. Sisi tunakuhesabu kama mwana wetu.
Asante.
Kwa hivyo karibu sana baba, jisikie huru.
Asante sana baba. Nashukuru.
Mimi nimeridhia hili swala kabisa.
Asante sana.
Nimeridhia.
Asante sana.
Make Sandra, tunawachinja nini leo wageni?
Najua huyu msichana wangu amemtarishia mpenzi wake.
Basi mambo yasichelewe basi mapema kijana watu angalau pia apate riziki bwana, asikie yuko huru hapa nyumbani. Ndio jambo limefurahisha sana.
Sawa mama.
Haya, fanyeni mambo basi tu.
Mapenzi yetu yalikuwa kama moto wa jehanamu, na kama sikuwahi dhania kwamba yanaweza kubadilika na kuwa moto wa kawaida na uzimike ghafla kwa mchuruzi wa tone la maji. Niliweza kuisaidia familia yake, maana hali haikuwa sawa jinsi alivyokuwa akinielezea wakati mwingine akinipigia simu.
Usilie kaka, jikaze, utaniliza. Usilie.
Unaumia dadangu, unaumia.
Najua, lakini jikaze, jikaze.
Shosti.
Niambie.
Niambie za kutokako.
Kwema tu.
Leo naona umenitembelea leo. Na mazuri inaonekana.
Nakwambia nimekumisi.
Niambie sasa.
Alafu nimeishiwa wewe.
Sasa unaniona mimi mwenye pesa, si ndio?
Nimeishiwa, nakwambia nimeishiwa. Kubaya.
Kubaya, kila mahali ni kubaya. Niambie lakini plani yako ni gani?
Usipige yule jamaa yako simu tu.
John. Nitamwambia nini kijana wenyewe akimpigia?
We. Unajua tumwambia nini?
Sijui, niambie.
Sikia, mwambie mama yuko mgonjwa sasa, yuko hospitali. Yuko hospitali. Akutumia 500,000.
Ah. Shosti.
Sina
500,000. Hata si 200,000, hebu muone huruma kijana wenyewe. Atauza nini na nini ili kutumia hilo 500,000? Acha tufanye 200,000 nawe. Tuganye moja moja.
Haya, sawa. Sawa, sawa, mpigie. Mpigie sahi.
Plani itaenda sawa. Sawa. Wewe nawe eti 500,000.
Hai, huo ni pomani bwana.
Ah. Umekuwa mkora.
Ni kumwani.
Sawa, acha tumpigie.
Mimi nasikia kilengo azunguka hivi. Wapiga ama?
Napiga. So subiri niweke nitoe password. Ai, jamani.
Hello babe.
Yes baby.
Ah, mbona unalia? Kuna tatizo?
Kunalo mpenzi, tatizo tena kubwa sana.
Basi relax, relax nielezee, usilie.
Babe, siwezi, yani siwezi total.
Hapana bwana, hebu tulia, tulia kidogo. Tulia basi unielezee. Mbona sasa unataka unieleze na mimi au?
Mpenzi, siwezi.
Hapana, hebu cool down, eh? Tulia, tulia kidogo, alafu nielezee, sawa?
Okay. Ni hivi.
Hebu nielezee.
Mamangu ako hali mahututi sana na amelazwa kwa hospitalini na anahitaji 200,000. Na ukiangalia katika hii hali yangu maskini, nitazitoa wapi mimi babe? Na mamangu nikimwona kwa ile kitanda najifeel ni kama ni sina msaada wote kwake.
Babe,
Naam.
200,000 ni nini?
Lakini mimi mwenyewe angalia uwezo wangu, nitatoa pia 200,000.
Hebu ondoa shaka, ondoa shaka. Kwa sababu yako na kwa sababu jinsi ambavyo mimi nakupenda, sioni kama kuna kitu ambacho siwezi nikakifanya juu yako.
Kweli.
Kabisa. Hiyo ni kitu kidogo sana kwangu. Sawa?
Eti kidogo, 200,000 ni pesa nyingi.
Hiyo ni kitu kidogo, relax, ni kitu kidogo. Sawa, mimi nitakufanyia, sawa?
Okay my love, nitashukuru sana.
Basi wakati mwingine ukiwa na tatizo kama hivyo usilie. Nipigie simu nielezee, lakini sasa ukianza kulia kama hivyo utakuwa unanitatiza hata mimi.
Samahani, pole basi.
Hebu cheka kidogo basi na mimi nisikie raha.
Samehe. Si unajua ndo furaha yangu.
Zaidi pia mimi. Unajua yomo ya bujubuju. Asali yangu. Furaha yangu mwenyewe, eh?
Ndio maana nakupenda sana.
Na mimi nakupenda zaidi. Sasa babe,
Yes baby.
nipe dakika moja nikutumanie tu sasa hivi.
Okay, ni sawa.
Yeah, sasa hivi.
Haya, sawa, nasubiri.
Sawa poa.
Vipi?
Plani yako imeenda dakika moja ya tumana.
Nilikwambia wewe unaona mimi sina akili.
Nilikuwa nafikiri hataweza.
Sina kusaidia na akili ama?
Ndio hivyo.
Nenda utoe hizo pesa mbone? Hai, wajua.
Friendly, your plan is
Penye njia ya umma wewe. Nenda kuaminia shoga yangu. Wow.
Kumbe kuna watu wajinga siku hizi.
Hebu nione.
Kumbe kuna watu wajinga.
Wow. Haki ya Mungu.
Sherehe itabamba. Jamani, kimemramba huyu.
Haki ya Mungu leo nakula chips. Wow.
Nilianza kumpigia simu, mara mteja hapatikani. Hakupatikana kwa siku kadhaa hivi, na hapo ndipo niliamua kwenda kwao kwenda kumwangalia. Kwani wameenda wapi watu?
Wewe ba mdogo. Matatizo, mbona kuna naranda hapa?
Ni kweli kuna tatizo,
Ha?
kwa sababu hapa unapopaona kuna familia ambayo ilikuwa inaishi hapa. Kulikuwa na mzee ambaye anaitwa Babake Sandra,
Familia?
Mama Sandra na Sandra mwenyewe alikuwa anaishi hapa hivi.
Hapa mimi sijaona familia yoyote hapa. Na kama walikuwepo basi walihama kitambo sana. Ni hivyo bana, hakuna familia hapa. Hakuna mtu anaishi hapa. Nini mbaya bogo? Dogo, bablo, usifanye hivyo bana. Usifanye hivyo bana. Tulia dogo.
Pole, usilie kaka, utaniuliza. Jikaze.
Yangu mimi naumia dadangu. Mimi naumia ujue.
Sasa wakilia na mimi mwenyewe tutasaidiana vipi? Jikaze kaka, usilie.
Kwa kumbukumbu zangu, yule mwenye alienda akaniuliza kwamba kama kunalo tatizo alikuwa Babake Sandra. Lakini sasa cha kunistaajabisha ni kwamba alichonieleza ni tofauti, kwamba pale mahali hakukuweza kuishi familia yoyote ile na wala watu hawakuweza kuwafahamu.
Pole kaka. Nyamaza.
Dadangu, kiukweli nimeweza kujifunza mengi kupitia haya. Kamwe sitawahi tena kuamini mapenzi ya mitandaoni. Sitawahi kuamini tena dadangu.
Usilie basi.
Naumia. Naumia.
Jikaze kaka.
Naumia mwenzio.
Pole.